Shari inaanza kwenye ukoo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katupa njia ya kuidhibiti ili itoke ukoo huu kwa njia ya kheri na amani. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tumkumbuke na tukumbuke neema ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba na katuumbia, na anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala kutuelekeza namna ya kuishi ili tupate usalama ya maisha ya dunia pamoja na maisha ya kiakhira. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia min ayatihi, na katika aya zake, muujiza zake Allah subhanahu wa ta'ala, ayati nyingi sana hazihesabiki. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, kukuumbeni katika nafsi zenu azwaj, maana mwanamume kamuumbia Allah subhanahu wa ta'ala zauja, na mwanamke kamuumbia Allah subhanahu wa ta'ala zauj. Azwajan min ajli liajli ayi shay, litaskunu, mpate kutulia, ipate sukuni, na bila kutulia hamwezi kupata kheri. Utulivu ndiyo muhimu sana sana, ndiyo kitu cha kwanza kabisa, litaskunu. Na kama tulivyosema katika durusi za nyuma, kwa sababu leo tunataka tuhitimishe hii aya, na ikiwa mtu ana suala hajafahamu kitu, inshallah aulize. Tunachokijua tutaizungumza, tusichokijua inshallah itakuwa somo kwetu, tupate kuitafuta mahala pengine kwa maulamaa, kwa vitabu waliotuachia maulamaa. Sukuni tulizungumza imekuja mara nne. Kwa nini kawa mara nne? Ni mada refu. Watu wanaruhusiwa kuoa wakiwa wangapi mwisho?
Wanne.
Hii mada hatukuizungumzia sisi, au sio? Wajaala bainakum sukun, haiwezi kutulia ila ipatikane mawadda wa rahma. Na mawadda inakuja mara saba. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala kaumba ardhi ngapi?
Saba.
Mbingu ngapi?
Saba.
Mada hii tuiache, hatukuizungumzia sisi, au sio Sheikh? Wa rahma, mawaddatan wa rahma. Rahma inakuja mara ngapi katika Qur'an? Mara 75. Kwa nini ije 75? Hiyo sisi mada hii hatukuzungumzia, na sote tunasema sisi tukisimama, tukitaka kusimama kwenye ile harfu alizozipanga Allah subhanahu wa ta'ala na ayat alizozipanga Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh, hatutoki karibu. Kuna mambo nyingine huko mbele tunahitajia zaidi na zaidi. Halafu aya hii kaianza kwa sukuni, au sio? Litaskunu ilaiha, hii lam gani? Wajaala bainakum, hii wau gani? Mawaddatan wa rahma. Mawadda, kwa nini kapata fatha mbili sipate dhamma mbili? Wa rahma, inna fi dhalika, inna fi dhalika, hii ishara itakwenda wapi? Hii ishara Lilqurb au lilbu'd. Inna fi dhalika, hakusema Allah subhanahu wa ta'ala inna fi hadha, inna fi dhalika ishara lilbu'd, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala bismillahir rahmanir rahim alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi, hakusema hadha alkitab. Mara nyingi kuna mzungu mmoja kaslimu kwa alipoingia kwenye maktaba ikawa na angalia vitabu, akaja akasadif hii Qur'an imefasiriwa kwa lugha ya Kiingereza. Alipotazama hakuna kitabu hata kimoja kilichotungwa na binadamu anathubutu kusema maneno haya, dhalika alkitabu la raiba fi, hakuna. Na akiwa atatunga kitabu namna akajigamba binadamu huyu akajiamini, maanake basi watu wote watamponda, utamwona huyu ni mtu hana fani ya kutunga huyu. Lakini yeye alipofika hapa sema dhalika alkitabu la raiba fih, la raiba fih, akashtuka mwanzo kabisa, akashtuka, kitabu gani hiki? Nani katunga hiki kitabu? Kwa nini akazungumza maneno kama haya? Akafuatiliza, akaslimu. Sisi leo Qur'an tunaisoma usiku na mchana, hatuna tahabari. Fika mwezi wa Ramadhani sijui mara ngapi mtu anaweza akasoma Qur'an. Si semei hii pamoja na mimi nimo vile vile katika ukasoro sieka eh? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Ukitazama hii inna inakuja kwa njia nyingi, inakuja kwa njia ya taukid, tusiende huku, lakini ilitumika katika Qur'ani 2130 hizi inna 2130 zimetumika katika Qur'an hizo inna. Fi ndani ya Qur'an ilitumika 1098 fi. Sasa ukija ukizigawa ukifanya mahesabu, wataalamu vile vile kuna fani ya mahesabu hizi kupangiliwa hizi harfu ndani ya Qur'ani, na ukitazama ukifuatiliza kweli Qur'an hawezi kutunga mtu. Halafu dhalika ishara lilbu'd, dhalik. Wataalamu wa mahesabu hakuandika dhalik, wakaandika dha, ndio wamechukulia yote kwa jumla. Utaalamu wao wanajua, sisi hatuko kwenye fani hii pia. Jumla ni 645 na khilaf la ayatin, jumla katika Qur'an ni 61. Liqaumin kwa kutia lam 114 na qaum peke yake 257. Yatafakkarun ni mara 11 ilitajwa katika Qur'an, na zote hizi wataalamu wanafuatiliza, Walichota kiasi ya ilmu, akili yao na ufahamu wao, lakini hawajafika mahala popote. Qur'an ni bahari, hakuna mtu anayeweza kwenda kuchota bahari akaimaliza au akafika mahala. Kwa hivyo neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna fi dhalik nini, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika, yote haya durus tuliyosoma nyuma huko, kama mnakumbuka, kama mnafahamu, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, ni muujiza mkubwa. Ayat nyingi sana, hawezi binadamu kuidhibiti. Lakini kwa watu gani basi? Kwa watu gani? Kwa watu ambayo wanatamaan, hawafanyi mambo yao bila kufikiri. Wakifanya mambo yao bila kufikiri hawamo humu, hawezi kujua hizi ayat, hii neema aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mambo yake anajifanyia tu, akili yake, mizania yake, kila kitu anachokitaka anachitenda, haimuhusu, maanake hayumo. Binadamu anatakiwa kila wakati afikiri, awaze. Na mara nyingi tunasema mawazo ni mali. Ikija ukipatwa na kitu, basi usije kajaribu kuifuja, kuiharibu. Unakwenda kutafuta ulevi, unakwenda kutafuta bangi, unakwenda kutafuta unga, unakwenda ili ati uondokewe na mawazo. Ni upumbavu wa mwisho kabisa. Silaha yako ile kufikiri ndiyo silaha, ndiyo maisha. Haiwezi kwenda kitu bila serikali. Lazima kwa njia yote watafute mufakirin katika kila section ya. Bila mufakirin haiwezi kwa kitu. Anaweza kwa mfalme au raisi au malik ila nini khalifa au nani, wote hao wanatoka katika madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina Sayyidina Abubakar, kina Sayyidina Ali bin Abi Talib, kina Sayyidina Umar, nani na nani, Uthman ibn Affan na nani na hao walioshika madaraka. Lakini pamoja na hivyo walikuwa na mufakirini. Mtu akikwama mahala anaweka mkutano, ambie jamani, leo tunafikwa na hivi na hivi, mnasemaje? Lazima patikane mufakir, na ikiwa hataki mufakir, shekhe hawezi kufika mahala, hawezi kufika mahala, hakuna amani. Kwa kila mmoja akitumia kichwa chake tu, hapana. Mufakirin, mi nikija nikikutajia hao mufakirini walioko duniani wanategemewa ni watu wangapi? Hii tuiache. Lakini katika watu wa Idadi ya watu walioko duniani wanapata, yapo ikawa kuna watu wengine wamejificha hawajajulikana au kujulikana, lakini watu waliokuwa wamejulikana, unafahamu, wanasemekana, Allahu yaalam, katika watu hawa mmoja Mwenyezi Mungu kamjalia duniani ni mmoja tena katika maibaku, amehesabika watu waliokuwa mufakirin duniani. Allahu yaalam. Haya aqwali tunazifuatilia na tunazisikiliza, inafahamika vizuri. Kumtaja hapa tena kijana, lakini ashaondoka. Kazaliwa wapi? Sio Tanzania, lakini karibu na jirani. Lakini je, walimtunza watu? Hawakumtunza, wakamwachia tu. Lakini ni muhimu kweli kweli. Kwa hivyo dola hawezi kusimama bila mufakir, jumuiya hawezi kusimama bila kupatikana mufakir. Watu wanakimbilia sana mulika tochi kutaka kuweka jumuiya, nifahamu. Sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katupa neema kubwa sana ya kufufua jumuiya ya Istiqama. Nani aliyemshushia Allah subhanahu wa ta'ala neema ya tafkir? Akatazama, akaangalia pamoja na mazingira, kama mazingira makubwa sana, lakini nani aliyomwoma ndani ya moyo wake akaona hii madhhabi inapotea, watu wana alhamdulillah, mimi katika maisha yangu niliona watu waliokuwa hakubabaika babaika ni matiwani peke yao, matiwani wanaume kweli kweli. Sijawahi kumwona tiwana anababaika akatoka akenda, pamoja na kuwa, lakini yale malezi yao ya umoja wao ile, unafahamu, walishika madhhabi yao. Lakini nilipambana, niliona na mambo mengi sana, watu wanababaika kidogo tu. Siku moja ilikuwa na rafiki yangu mpenzi kabisa, mpenzi, tunatoka pahali pamoja, niona hapa nikaona vipi jamaa, haya tunataja si kwa kujisifu au nini, tunataja umuhimu wa mufakir. Allah subhanahu wa ta'ala asema liqaumin yatafakkarun. Hapa sija kaondoka tena mtu akakimbia kwenye darsa asema yule bwana hivi, yule anasifu sifu, yule ananigusa mimi, yule tutahadhar hili suala. Akitokea mtu kama huyu ajujue kama ni mhujumu wa haki, anahujumu ukweli, anahujumu Qur'an, anahujumu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu amri yoyote, maelekezo yoyote inayokuja ndani ya Qur'ani inamgusa na inamhusu kila mtu.
Quran Sheikh haina madhhab. Sema mimi madhhabi yangu ni fulani, hainihusu hii. Wote maulama wote ni maskini mbele ya Qur'ani na mbele ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maskini kabisa, na inawagusa watu wote kabisa. Yoyote anayefanya hivyo ujue naye huyu ndiye. Kwa hivyo ajirakibishe popote anaponisikia, nampa nasaha ajirakibishe, na yeye atakuwa masuul siku Kiyama, sijui atajibu nini. Akisikia aya ya Qur'an sema mimi naambiwa mimi ndiyo unaambiwa wewe. Kwa nini? Kwa sababu umekasirika. La laizi kama wewe huhusiki na jambo hili, usiende kasirika, usiende kimbia kwenye darasa, usiende pige darasa vita. Kwa hivyo tutahadhar, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa tukizungumza aya ya Qur'an au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatugusa sote, kila anayesomesha na anayesomeshwa, anayezungumza na anayesikiliza, wote inagusa. Kwa hivyo tukirejea kwenye watu mufikirini, ni muhimu sana mtu asijejaribu kujenga jumuiya, kutengeneza jumuiya bila kuwatafuta watu hawa. Kuna watu ambaye mufikirini wanatafutwa, wengine maumbile yao wamepewa tu, na wengine wamesomea, wamepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala, halafu akazidi akenda kusomea kipaji, lakini kasomea vile vile, kachukua fikra ya maana ni somo kamili, unafahamu? Haiwezi kuwa lazima atafute watu kama hao katika ukoo. Lazima wenyewe kwa wenyewe watafute ile watu wenye sifa hizo. Wakati mwingine wanaweza kuzaliwa watoto 10 au 9 au 6 au wawili katika ukoo, ushafahamu? Sasa yule mzee au wenyewe wanaizama, maanake waliozama katika utulivu, katika sukuni ile, litaskunu ilayha, kwa sababu ukijenga ile sukuni ile ndani mwanzoni kati ya mke na mume, basi ile itaendelea, ushafahamu, itakuja haribika wakati mwingine kwa mambo nyingine yanaweza kuharibika ikaondoka utulivu. Lakini sasa ni wajibu wa familia, wakati ikifika kiwango, maanake watoto wadogo ni malezi, kazi yako unatengeneza, unafahamu, kiwanda kinafanya kazi ya kutengeneza nini watoto, mpaka ikafika mahala pa kufika. Sasa lazima wajib juu yao kuwa nakutana mara kwa mara, ili wamtafute nani katika ukoo ana sifa ya tafkiri, nani Allah subhanahu wa ta'ala kampa kipaji.
Wanaweza wakamjua yule, wamshike, sio wamdone, wamshike, na wanatakiwa wahudhurie kila wakati kwenye mkutano. Ukikuta watu hawapendi mkutano, basi huyu ni mtu ana maradhi makubwa sana. Nabii Harun anasema nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Kafa ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, Nabii Zakaria, idh nada rabbahu,
Naam.
nada rabbahu nidaan khafiya, nidaan khafiya.
Nidaan khafiyya.
Kitaka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo la muhimu sana, khafia. Wakati gani? Usiku, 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 usiku. Ukitaka soma Qur'ani usiku, ukitaka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala usiku, ukiwa na jambo lako usiku. Akasema nini?
Rabbahu nidaan qala
Qala inni
inni
wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi, malizini, shaqiya, wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Khalafa anasema wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imrati aqiran, wa kanat imrati aqiran. Kwa nini Nabii Zakaria, hii somo ndio tunaendelea. Wa kanat imraati aqiran, kwa nini hakusema wa kanat zawjati aqiran, akatumia mraa? Na hao ngapi mraa walitajwa katika Qur'an na kuna lengo gani? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabii Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna. Hakusema uskun anta wa imra'ataka aljanna, lakini hapa akasema rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Khalafu wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran wa hab li min ladunka waliya yarithuni. Hab li min ladunka waliya, hakusema waladan, na huko hakusema zawjati, hapa akasema kanat imraati aqiran fahab li min ladunka waliya. Haya, wa nini sasa? Ana sifa ya wali hii sura ya Sheikh hii, kama tuifungilie darsi mambo ya watoto wanatakiwa vipi mzee aishi na watoto wake na vipi watoto waishi na wazee wao, na aombe dua namna gani na wao waombe dua namna gani. Wahabli min ladunka waliya. Waliya, nani huyu waliya? Hii waliya hasa ni sifa gani? Ni cheo gani aliomba nani?
Nabii Zakaria, yarithuni wayarithu min ali Yaqub, maana kizazi hicho ya Nabii Ibrahim, yarithuni wayarithu min ali Yaqub waj'alhu, Allahu akbar, waj'alhu.
Rabbi radhiya.
Wako wapi leo watoto ambaye radhia kwa watoto wao? Wako wapi? Hebu niambieni, unionyesheni, niambieni pahali fulani watoto wa radhia kwa wazazi wao. Shekhe, tabu sana. Yarithuni wayarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radhiya. Kila mmoja anataka arithi kwa babake, labda asirithi maasi, lakini mambo ya khairati yote ni wajibu juu ya mtoto kurithi kwa babake. Hata maisha anavyoishi babake inatakiwa amrithi, na ikiwa kuna kodar wakae mkutano ya kutoka kwenye urithi aliyokuwa naye babake. Ikiwa baba ni mfanya biashara arithi, ikiwa baba msomeshaji arithi, ikiwa baba ni mcha Mungu arithi, na ikiwa katika muamala ya kimaisha kuna ukasoro fulani pale, wakae kikao Sheikh,
Sawazishe.
wote wakae kikao, familia mzima. Baba, hizi nyendo zako kuzifata sisi baba ni ngumu, ina kasoro hivi hivi hivi, haendi na wakati. Kwa adabu na heshima, baba, sisi kiwa unakwenda na wewe ni mwalimu baba, hiyo walimu mshahara hii haitutoshi, haitoshi. Ushafahamu? Sasa tufanyeje? Sijui mnafahamu vizuri. Wakae waweka mkutano, baba, tufanyaje? Mshahara mdogo, ni unasomesha mshahara sasa hivi wewe unaipata, unafahamu, inakutosheleza kwa sababu sasa hivi huna matimizi, ushakuwa mtu mzima na unapata msaada na sisi tuko chini yako na nini, lakini sisi baba haitutoshi hii, vipi, unasemaje? Haya, inshallah tuingie katika fani gani ya kimaisha? Maisha muhimu ha?
No.
Maisha ni muhimu. Watatoka pale mufakirini ndani ya ukoo, na watu mjini wanatembea huku, wanakaa na watu wataalamu na nini. Baba, kweli mimi nina fikra, kuna kazi ya biashara ina faida, lakini pesa hamna, hatuna pesa. Nini, njia gani ya kutafuta pesa? Hii ndiyo baraka ndani ya ukoo. Hawezi katika ukoo kila mmoja akishafika kiwango chake pa kufika, Akamdharau babake, akamdharau mamake, akafanya jambo lolote, katokea tena ana uchungu na suria na mama, utapata wapi baraka? Ikiwa kuna mafanikio utafanikiwa hapa duniani, ujue kama ni mtihani, akhera inakungojea. Wakati mwingine hapa Mwenyezi Mungu anaweza kukupa raha hapa duniani, ukaona la, mimi bwana kutokumshauri mzee wangu na kutokuwa naye mzee, lakini ndio anasema namna hiyo. Mwanafika hadi watoto wengine anasema, wengine anasema hatuwezi kupata maendeleo sisi tukikaa na baba wako namna hiyo wanazungumza. Yule ashapitwa na wakati, mdharau, maana yake mdharau kabisa, ashapitwa na wakati yule. Ana akili gani ya kuniendesha mimi yule? Ana fikira gani ya kunipa mimi? Mimi na kisomo na daraja, nimefika university, nimefika wapi wapi wapi, fika Cairo siku nyingine, fika wapi na wapi. Sasa nani mimi? Haya ni hasara upande wetu kubwa sana. Lazima mukae pahali pamoja, mutoe fikra kwa maridhiano, na ikiwa lile jambo linakuleteni matatizo, watafuteni wataalamu wengine wenye ikhlas, kwa sababu watu wengine unaweza kuwashauri kumbe ni adui, anaweza kukupa shauri mbovu. Lakini kuwatupa wazee, kutupa mtu babake akajifanya yeye ni mjuaji, hata ikiwa ni msomi kiasi gani, ni hatari sana. Asema Sheikh Salmi rahimahullah, asema wa da'watu alwalidi fahdharuha amdha min as-sayfi yuqaddiruha wa da'watu al-ummi takunu asra'a ijabatan fahdharan waqa'a ad-du'a wa in yakun qad aqqa hatta mata waliduhu fa amruhu qad fata lakinahu yastaghfiru ar-rahmana wa yandimanna billadhi qad kana wa yustahabbu an yabirra khalatahu aw ammahu liyuslihanna halatan. Mpaka mwisho. Adabu na heshima walivyotufundisha maulama wetu namna ya kukaa na wazee. Leo watoto kusema kweli hawana haja na wazee wao, na wamejiona kama wamefika. Na hii inshallah tutaifungulia darsa hii, kwa sababu watu wengi siku hizi wazee hawana maana mbele ya watoto.
Sheikh, fasiri kidogo manake kuna mbali.
Huwezi kumaliza Sheikh, hii ni sharh, ni baiti moja tu, ukikaa bas darsa moja haitoshi, ushafahamu, haitoshi. Waj'alhu rabbi radhiya,
Sheikh Saleh tumechelewa.
eh,
Na ndio Sheikh Saleh tumechelewa.
waj'alhu rabbi radhiya. Iko wapi leo mtoto radhiya? Hiyo Sheikh Rashid wako wapi? Iko wapi nabii?
Sasa Shekhe,
Eh?
Nabii Zakaria asingeomba hivyo, ila wakati huo vile vile kulipatikana watoto ambao si radhia, kwa hiyo akaomba ile
Sasa ndio watoto radhia, Sheikh Rashid, watoto radhia leo hapo.
na kutafuta mpaka mmoja katika 100.
Shekhe, hapa Kibada kuna mtu mmoja kapata mtoto mmoja wa kiume. Allahu akbar, moto moto, Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah. Moto mwisho kamfuatia yule baba, anamfuatia mtoto wake kumpa nasaha, kajua yule mtoto. Unaona hali namna hii, kajua hapa Kibada Waislamu.
Jiua mtoto.
Yeye akaona kero upande wa babake vile kumnasa. Ya Rabbi salama, Mwenyezi Mungu atunusuru.
Lakini hali mbaya sana, na inshallah inabidi tufungulie darsa hili suala ili watu waelewe, wafahamu. Tuko katika hasara kubwa sana, watoto hawasikii, hawasikii, na wajuaji hali ya juu, hawana haja hasa na wazee wao. Hii inshallah tunaweza tukaiacha darsa yetu mahala tukarejea kwa Nabii Zakaria na silsila ya tarikh ya ukoo mpaka ikafika kwa Nabii Ibrahim. Je, sisi katika ukoo huu wengi sana makabila hapa wanaotoka Oman hawajui kabisa. Ukimwambia wewe kabila gani, atakwambia mie kabila fulani. Haya, unatokana na wapi? Hajui. Huku mbele hajui. Kabila zote za Waarabu ni mbili, hakuna ya tatu, Adnani wa Qahtani. Sasa mtu ajue mie Qahtani au Adnani, Adnani nitoka wapi na Qahtani nitoka wapi? Hajui. Famika. Sasa inshallah tutaifungulia hii darsa ili tupate kidogo kutulia na asa wakapata faida watu wengine kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukirejea kwenye mufakirina hawa inabidi wapatikane kila mahali. Mufakir si lazima daraja kubwa ya wale, kuna sehemu zao, lakini katika ukoo lazima wapatikane mufakir, katika jumuiya wapatikane watu mufakir. Siku moja tulikuwa na mimi nikienda Pemba Unguja, nikirudi hapa hata kabla ya kuwa inakuwa kuna jambo linanikera ajabu ya Mungu, lakini sina nguvu bado, mimi kijana, lakini nayaona yale inakuwa inaniuma sana. Vijana wengi miongoni mwetu wanaiacha madhhab. Sijui Sheikh kama wewe unafahamu hili swala wakati wa nyuma, ndiye nikakwambia walisimama hasa ni hawa matiwani, huna njia kumwambia, pamoja na kwa siku nyingine utamkuta hakusoma au anasoma kidogo tu, lakini huna njia, watu utamwanzia wapi? Malezi yale analelewa na wazee wake. Wengine sasa waliowatupa wazee wao ni mwepesi tu, ni kama unachukua mbuzi ni njaa, unafahamu, ni mwepesi
Naam.
wakumvuta ukamnasa. Ilikuwa naona uchungu kweli kweli, kwa sababu mimi madhhab kwa kiasi changu naifahamu vizuri, kwa sababu mimi nasoma huko na huko. Sasa bwana, siku ikawa lupigania wakati ule sala ya Ijumaa, la ilaha illa Allah, qiyama, yafahamu.
Naam.
Basi nikasikia kuna mtu mmoja anazaliwa Unguja na mtu msomi mtaalamu, na tukasikia Sheikh Ahmad Al-Khalili, mimi hata simjui kwa sura. Alipokuja Unguja mara ya kwanza kabisa, mara ya kwanza kuja Unguja, mimi niko Pemba wakati huo. Sheikh Rashid, maneno haya kama ni uongo inasajiliwa na pengine itafika watu kama Si kweli ile swali. Mimi niko Pemba katika harakati nyuma kweli kweli, wakati ule kida Sheikh Muhammad Tiwani wadogo. Basi niliposikia yuko Unguja, nikatoka mimi kutoka Pemba mpaka akafika Unguja, nikauliza kafikia wapi huyo mtu? Basi nikafikia Bwawani, nikamfuatia Bwawani, fika kule bado nikamkuta Sheikh Siabi na wengine pale, nikamwambia, tukapa salamu, tukakaa. Inakuwa maanake wajua mtu shab akiambiwa maanake ile aliozesha maanake mke vipi shabab ikiwa na ana hamu ya nani, basi nilikuwa mimi zaidi. Niliambiwa Sheikh Ahmed yuko mimi kila nikikaa naona huyu hatoki na mie ndaambiwa kama kesho tu safari anaondoka toka Pemba. Fika pale akatoka Sheikh Ahmed pale, ndio mara ya kwanza kumuona kwa sura. Nilikuwa namuona kwa maanake nilikuwa namuona kwa kwenye TV tu, nikamkumbatia pale kakaa, nikamwambia shekhe, mimi natoka Pemba na nakuomba ufika Pemba. Ambia hakuna tena muda, muda hakuna tena, kesho ndio safari. Atakutoka Sheikh Ali Albarwani kama mnafahamu. Ambia shekhe, kesho. Ambia sema mwenyewe nilipokuwa kijana mimi nilikuwa mkali kidogo, si kama leo shakuwa tena mtu mzima. Ndio kama nasema laita shababu yaudu yawman fashtaki ilayhi bima yafalu almashibu, laiti kama ile ujana maana yake laita shababu yaudu yawman, laiti kama ile ushababi ikaja siku moja tu, nikamwalika nikamwambia jamaa njoo nipate kumshtakia yule utu uzima inafanya nini, lakini haija jambo ambalo haliwezekani, haiwezekani. Unafahamu, nilipokuwa shababu mie sikuwa bwege bwege hivi unafahamu. Kabia bwana, namsikiliza mtu mmoja tu taki. Kaambia shekhe, unasema kesho unaondoka. Shekhe, unajua hii hapa kila mmoja na haki na kudai juu ya dunia yako. Shekhe, mimi niaba na Wapemba na kuja zangu hapa, unileta Pemba hapa nije kufuatia wewe ndio ukafanye ziara. Ashtuka shekhe, nakasikia Shekhe Siapi pale akamwambia atiu al-Badri, mtini al-Badri. Sasa safari kesho mbivunjwe, ivunjwe, ikavunjwa shekhe. Wakati ule usafiri shida, utamwambia nini? Akaruka Albarwani, Albarwani, usafiri. Akanambia sasa usafiri vipi? Akamwambia usafiri nabii, usijali bwana, hakuna kitu kama azima bwana. Nakuja mie wallahi siwezi kumsahau Mas'ud al-Mazru'i marehemu, unamjua Al-Mazru'i yuko Unguja, babake Sheikh Zahir na babake Majid na watoto wako kule kijiji, ni mfanya biashara. Bwana we, yule maskini ana hisia inamuma. Aba vipi? Vipi? Ambia Tukachanga mimi na yeye, tukakodi chata ya kwenda na kurudi Pemba. Akaenda akaona hali ya Pemba, tukatumeza kule Pemba, akavutika. Hadithi refu, ambia inshallah takwenda na tarudi tena. Sema ni kitu gani sasa hivi tufanye? Watoto wanatoka, vijana wanatoka, nini tufanye nini? Hadithi refu Sheikh tarehe. Na laiti kama sisi tunaandika, ingekuwa tunaandika vitabu, ingekuwa ni nzuri sana kuachia vijana wetu wajukuu wetu lakini hakuna maandishi kule. Katika hasara tuliyoipata ni alqalam. Qalam tunapata hasara. Watu wa Aljazair bwana, hapana mchezo. Watu wa Aljazair tena ukao kwa udhu, kwa sababu wajua sisi hatuogopi, tunaweza kufanya tunayotaka kwa sababu hakuna qalam. Lakini laiti kama kuna qalam, watu ndio adabu kweli kweli, hawezi kufanya jambo la kipuuzi puuzi, kwa sababu qalam yantiq. Fahamu nini? Na kwa mufakirin tukakaa kamia shekhi, tukae mahala kwa safari nyingine. Watu wanaona hii, lakini mimi nalenga, natazama, naona umbali. Mwite siku moja kila ziara huko unavuta, kaambia bana, sikilizeni. Tukakaa, ndio hii mufakir, hii mufakirin liqaumin yatafakkarun. Sheikh Nasr Khalifa alikuwa na nyumba kule Betras kule, kakaa kaambia Sheikh, na mazungumzo muhimu haya. Tafadhal Badri, yani mtu mashaallah. Sheikh Ahmed, tukakaa mimi na Sheikh Nasr Khalifa na almarhum Abdullah Suleiman, tukakaa pahali pamoja. Akamwambia naam Albadri, tafadhal. Yani Albadri maana yake Sheikh Al-Khalil anapenda kunitia pampu. Nikamwambia Sheikh, tatizo tulionayo kadha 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 kadha. Ambia unasema je Albadri? Nikamwambia naomba vijana watoke wende wasome Oman, au watu mutuletee watusomeshe hapa, madhhabi inapotea hii. Tazama, sikiliza mufakir, sio mia yule. Wajua katoa shauri gani? Hakuchukua muda wala nini, akamwambia sikilizeni, fungueni jumuiya. Hawezi kuja msaada binafsi wala hawezi kuzungumzia binafsi. Fungueni jumuiya, khairati itakuja. Na anasema hivi asema hawezi mtu akitaka kutoa msaada aipeleke kwa nani? Alete kwa mtu binafsi, hatoi mtu. Fungueni jumuiya. Nikamwambia Sheikh, inshallah tutaifanyia kazi hiyo. Tukafungia, tukaifanyia kazi. Wakati ule kufungua jumuiya bwana ngumu, lakini alhamdulillah tukafanikiwa. Unguja tabu, tukafungulia hapa jumuiya. Tazama kazi ya mufakirin. Tumepata faida, hatukupata faida tena. Ilikuwa inakuja numu, jumuiya ilikuwa inakuja Mimi nafsi yangu zaidi ya mwezi nilikuwa nilitembelea Tanzania mzima, naendesha gari usiku na mchana. Nilikuja kwangu hapa baada ya kumaliza ndani siku mzima sikutoka kwa usingizi nilikuwa nayo. Nani hii jumuiya leo mpaka ikafika, tuko wapi? Endako tuko mbali leo sisi, lakini wanatokea watu ambayo ilikuwa wanataka kui. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe kitu kimoja kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sisemei maibadhi jumuiya maibadhi, hapana. Sisi ni ndugu na masuni ndugu zetu, tuungane nao tuwe kitu kimoja. Hapa sote tunapita njia tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja kutuletea kutugawa, kuletea madhhab Shafi, Maliki, Hanafi, baadhi nani nani. Hiyo hatuwezi kuponda, hatuwezi kuponda kwa sababu kitu imeshakuwa. Lakini tufungue kurasa upya, tuwe kitu kimoja. Na mtu yoyote aliyekuwa na shaka na ibadhi ajisogeze, ajitokeze, tutamfahamisha kwa kadri ya siku nyingine. Yeye kafahamu vibaya, haijui hii madhhabi ya ibadhi na kosa lake hakulifuatilia. Hata ikiwa alim namna gani, kosa alifanya kutokufuatilia. Yeye anachokisikia tu ana daka, hiyo ni makosa. Na Mwenyezi Mungu anatuambia wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, tahadhari kusimamia jambo huna elimu nayo. Sasa wewe huwajui maibadhi, unaanza kuwaponda, unaenda kutafutia majina ambayo ya kwa kera. Utazungumza nini wewe siku ya Kiyama ukikupeleka mahakamani? Kwa sababu maibadhi sio sisi, sisi ndio takataka tu wa maibadhi. Kuna maulama wazito waliopita ambayo walisoma kwa masahaba na walikutana na masahaba. Viongozi wa kiibadhi wamekutana na masahaba, wanakaa kitu kimoja, au wengine hawakukutana na masahaba. Sasa vipi watu hao utakwenda wewe kuwatafutia jina Khawarij, ambaye ndio waalimu, ndio walitoa watu maulama wazito? Maanake ukisema swala kama hii unaochanganya wote hao mpaka waalimu wao masahaba. Utazungumza nini kesho akhera? Utazungumza nini wakikupeleka mahakamani siku ya Kiyama? Utazungumza nini we? Hii ujuaji, jionee huruma nafsi yako, sio inafahamika vile. Jionee huruma nafsi yako, utakufa, hutadumu hapa duniani hata siku moja, kila mmoja atakufa. Jionee huruma, usije ukazungumzia jambo ambalo huna elimu nayo. Tutahadhar sana hili suala na tuwaheshimu maulama wetu waliopita wote, ikiwa maibadhi, ikiwa Shafi'i, ikiwa Hanbal, ikiwa Maliki, wote tuwaheshimu na wote tuwaombee dua, na wote ndio maulama wetu hawa. Hii mambo ya mfarakano ni kitu kibaya sana, haifai kabisa, haifai na ni haram, haram kufarikiana ni haram, mtu akitaka asipotaka. Nafahamika vizuri eh? Nafikiri wakati msha
Zakaria,